Akasema Yasir ibn Amr asema, nilisema kumwambia Sahli bin Hanif, hal sami'ta an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu fil khawarij shay'an, je, uliwahi kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lolote kuhusu khawarij? Mashia kiufupi, lugha fupi. Asema sami'tuhu yaqul, nilimsikia Mtume akisema, wa ahwa biyadihi qibala al-Iraq, akaja akaelekeza mkono wake mkabala wa Iraqi. Kisha akasema yakhruju minhu qaumun yaqrauna alquran, kutatoka kaumu watakaoisoma Qurani, la yujawizu taraqihim, ambao hazitafikia kabisa kwenye shingo zao, yamrukuna fil islami muruqa sahmi min arramia, kisha watatoka katika Uislamu jinsi ya chembe kinavyotoka katika ule uta wake. Akaelekeza wapi? Iraki. Hizo huitwa ni fitna.
Naam, Sheikh Fadhil, tumesikia hadithi hiyo imetolewa ingine ya kuonesha bado kwamba tuko pale pale Najd iliyopendelewa ni Iraq.
Naam.
Bali bado tunasikia majina ya wale ruwati yale wanapigwa mawe bado. Usikia kina Yasiri hapa, sijui Yasiri gani hapo pia utatuweka sawa kidogo.
Naam.
Kisha tumesikia leo al-Khawarij kwa Mashia.
Je, uliwahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lolote kuhusu khawarij? Mashia kiufupi, lugha fupi.
Kama hujui ungeacha hivyo hivyo bwana. Ungesema hivyo Khawarij makhawarij. Kama hujui ile taarifu ya Khawarij, usitukue kazi ya watu kawapatia kazi wengine, kazi za watu wengine, utatutolea kazi nasi kuweka wewe sawa.
Naam.
Kwa hivyo Sheikh Fadhil, hebu hapa kwanza tubainishie hapa hiyo hadithi sasa imekuja, maana ametoa hadithi tena bado uko pale pale, wataka kukimbia wao kutoka kule ama kuikimbiza ile Najdi kuisukuma upande wa Iraki.
Naam. Yeah. Tayeb.
Je, inawezekana hilo?
Naam. Kwanza kama kaida yake kukosea katika maruwati wa hadithi, rijalu hadithi. Hapa kila saa na watu fahamuni, hamfahamu ninyi wanakuja mayoyo na ni shekhe, zote zinazo ni makosa, zote zinazo. Hapa ni kaida, wewe ukimwona uzungumza Kiarabu ndio ni makosa tu.
طيب.
Na ukimwona ameanza kujibu mahala, huwa ameandikwa mahala na yeye kopi, lakini hajui kwa vile. Maana basi nyingine pia ameriburibu ile, lakini wamekopi mahala, hajui kwa Kiarabu yake namna ile. Leo tumletea mfano mwingine kama ule atakosa
La haula wala quwwata.
kabisa. Na nitakuonesha kwa mfano ameusoma kisha akaukosea.
Haya,
طيب.
Hapa alitoa hadithi kutoka Sahih Bukhari tena. Naam. Lakini kwanza kama kaida yake tumeshamjua, hadathana Yusayr akasema Yasiru.
Yasir ibn Amr asema, Yasir ibn Amr asema, Yasir ibn Amr asema,
Yusayr ni mtumbali na Yasiru ni mtumbali.
طيب.
Kisha akaendelea mbele akasema qultu li Sahl ibn Hunayf, yeye akasema qultu li Sahl ibn Hanif,
nilisema kumwambia Sahli bin Hanif, Sahli bin Hanif, Sahli bin Hanif,
ule ni Hunayf. Akaichukua tasghiri Yasiri akaipeleka katika Hanif, na akaichukua ile katika Hanif akaipeleka katika Yasiri. Sawa Yusir, yeye akasoma Yasir, na Hunayf ndio sawa, yeye akasoma Hanif.
tasghir Yasir.
Unafahamu? Tayeb. Kisha vile vile kaida yake kinahawi, la yujawizu taraqiyahum, akasema la yujawizu taraqihim,
la yujawizu taraqihim, taraqihim, taraqihim.
si nguo chariki
طيب. طيب. طيب.
tahariri nako kama msoma betu mmoja hariri kila kusoma betu hariri unaambia kaseta jana hata betu mmoja tu ubetu mmoja tu hariri msome kunichariki bwana.
Asa asa
Ya hariri tuambia nini? Atuambia wal ya'u fil qadi wa fil mushtari sakinatun fi raf'iha wal jarri wa tuftahu al ya'u. Sikia Bahero, Wa tuftahu al-ya'u idha ma nusiba nahu laqitu al-qadhi al-muhadhaba.
طيب. طيب.
Yeye hutoa fataha bwana wakati unasibisha na amesoma na upitie vitabu vyake Saudia mukarara vile. Kisha akatafsiri la yujawizu, hazifiki.
La yujawizu taraqihim, ambao hazitafikia kabisa kwenye shingo zao, ambao hazitafikia kabisa kwenye shingo zao, ambao hazitafikia kabisa kwenye shingo zao.
Jawaza kufikia, hajuna tafsiri.
Haula wala quwwata.
Jawaza amefikia, wasala amefikia. La yujawaza ni kupita,
Wengine wao jawaza alhad au sema amefikia mpaka pale pale.
amefika mpaka. Itakuwa makosa gani? Mtu ikifika mpakani ndio makosa gani? Ha? Subhanallah. Jawaza amepita, sikufikia. La yujawizu taraqiyahum, haipiti michilinga yao. Tayib. Hapa kisha akasema nini? Al-Khawarij Mashia.
Je, uliwahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lolote kuhusu Khawarij? Mashia kiufupi, lugha fupi. Je, uliwahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lolote kuhusu Khawarij? Mashia kiufupi, lugha fupi.
Khawarij na Mashia kwanza ni watu hapa mbali. Khawarij ni kinyume Mashia. Iliyopatikana Mashia ndio kutoka Khawarij. Khawarij mpingana na Mashia si kabisa, ni kinyume. Mashia ni wenye kumuunga Sayyidina Ali, Makhawariji ni wenye kumpinga Sayyidina Ali. Haya tafsiri Khawarij Mashia.
طيب. طيب.
Ana chuki, basi ile chuki zake ndio mfanya namna hiyo. Haendi kielimu.
Sasa hukusikia kuhatarisha hatarisha bahatisha bahatisha.
Kuhatarisha. Uliza ikiwa hujui, ulize. Wasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Tani simu nipigie wala Khawarij kitu gani, nitakujibu. Ni elimu ndio nimekufundisha. Ni elimu ndio nimekufundisha.
طيب.
Ikiwa hujui namba yangu unajua, uifahamu, wewe siku gani ukatikia. Nitakueleza Khawarij bwana kitu kadhaa.
طيب.
Usitupe tahadharisha tu katika elimu watu kushikia.
سبحان الله.
Ikiwa hujui tafsiri na mafuhumu, uliza. Na hawa makhawariji, khawariji si kila kutoka Iraq na makhawariji tu. Paka makhawariji ambao kwamba waliotoka Najd. Khawariji waliotoka wapi? Najd. Pana makhawariji, wajua khawariji wako wengi. Pana khawariji ambao kwamba wa al-Azariqa. Makhawariji hawa ni ashab Abi Rashid Nafi bin Arzaq. Huyu ni mwibadhi ni makhawariji, ni atba Abdullah bin Ibad at-Tamimi an-Najdi. Ni khawarij toka Najdi huyu. Na Mtume aliuliza kuhusu khawariji na khawariji hudia toka Najdi. Hata kasome katika Mawsua Arabia al-Alamia juzu ya 10, sisemi tu kwa maneno neno panga mimi, usinena kwa kwenda kielimu.
Sikichuki.
Asichuki wala sikuhatarisha, wenda kielimu. Kisha enda kamsome Sheikh al-Imam Ibn Abid, Sheikh al-Imam Ibn Abidina al-Hanafi asema nini? Al-Wahabiyya hum khawarij al-qarn ath-thani ashara, mawahabi ndio makhawariji. Na kuna mtume aliuliza makhawariji ya karne hii tuliyoko, ya kuanzia karne 12 mpaka sasa maendelea mpaka leo, nyinyi makhawariji toka kwa Najdi.
Subhanallah.
Usiwasingizie mashia maskini.
Siwasingize Mashia. Kisha hadithi ile ya kuonesha kuwa ni kibla ya Iraqi kuwa ni huko Najdi, kwa sababu imekuwa hadithi nyingineo ya huyo huyo Sahl bin Hunayf an Yusayr, isnadi hiyo hiyo, an Yusayr ibn Amr qala sa'altu Sahl bin Hunayf ma sami'ta an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadhkuru haula'i al-khawarij, je, wasikia mtume wataja hawa khawarij? Qala sami'tu wa ashara bi yadihi nahwa al-mashriqi.
طيب.
Mtume kwa Madina akashiria kwa mkono wake kuelekea wapi? Mashriq. Mashriq ni wapi? Ukiwa kwa Madina, Mashriq ya Madina ni Najd,
Huko Najdi, huko Najdi, huko Najdi.
طيب.
kwa sababu Najd iko katika khati moja pamoja na Madina, khati moja. Tizama wewe mepu utaiona katika khati moja. Kwa hiyo hadithi hii uitafsiri hadithi ile Kuonesha qibla ya Iraqi ni Najdi, Mtume ameenda wapi? Ni Mashriqi.
Tayeb.